Sasa kamati ya Olimpiki duniani IOC imesema inatafuta ushauri wa kisheria ili kuweza kukamilisha uwezekano kuwafungia wanamichezo wa nchi ya Russia watakaoshiriki mashindano yajayo ya Olympic yatakayofanyika jijini Rio de Janeiro nchini Brazil kutokana na kashfa ya dawa za kuongeza nguvu michezoni inayoikabili nchi hiyo. Mapema leo Jumanne, wakala wanaohusika na swala la kuzuia kupinga utumiaji wa dawa hizo za kuongeza nguvu michezoni WADA walitoa taarifa yao iliyoshauri kufungiwa kwa wanamichezo wote wa Russia kutoshiriki mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu. Baada ya kutoa taarifa hiyo, rais wa kamati ya Olympic IOC Thomas Bach naye akatoa taarifa yake iliyosema kwamba kamati yake kwa sasa inaliangalia swala hilo kwa kina na kwamba matokeo ya ripoti hiyo ya kuizuia Russia yamewashitua mno na hawatosita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa mtu ama kwa kundi lolote litakalohusika na swala hilo, kuanzia kwa Wizara ya Michezo ya Russia na kwa mtu mmoja mmoja waliohusika na sakata hilo. Jijini London, timu ya Hull City imethibitisha kuwa kocha wake Steve Bruce leo Jumanne amefanyiwa usahili na chama cha soka cha England FA ili aweze kuwa kocha mpya timu ya taifa ya nchi hiyo The Three Lions. Timu hiyo imesema Steve Bruce amefanya mazungumzo na wakuu wa FA ila hakuna taarifa yoyote rasmi iliyotolewa na FA kuhusu swala hilo. Timu hiyo iliyorejea ligi kuu msimu huu imesema inataka swala hilo limalizike mapema ili kuweza kuepuka uvumi pamoja na kumpa nafasi kocha wao kuandaa timu yao kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya England. Mtendaji mkuu wa FA Martin Green ataongoza jopo la watu watatu ambao ni mkurugenzi wa ufundi wa FA Dan Ashworth pamoja na mjumbe wa bodi ya chama hicho David Gill ili kuamua nani anastahili kupewa jukumu la hilo la kuwa kocha mpya wa timu ya taifa England. Pamoja na Steve Bruce, tayari FA wameshamfanyia usaili kocha wa Sunderland Sam Allardyce maarufu kama Big Sam, huku kocha wa timu ya taifa timu ya Bournemouth Eddie Howe na kocha wa timu ya taifa ya Marekani Jurgen Klinsmann nao wakiwa wanahusishwa na swala hilo la kuwa kupewa jukumu la kuifundisha timu ya taifa ya England. Na mwisho hapo hapo nchini England, katika ligi kuu ya England, mtendaji mkuu wa timu ya Manchester United anaitwa Ed Woodward ameshindwa kusafiri na timu hiyo kwenda nchini China kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya ligi kuu ya England. Kubwa ni kwamba anataka kukamilisha kumsajili mtu anaitwa Paul Pogba kutoka timu ya Juventus Turin. Timu hiyo ipo itaenda Shanghai kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Borussia Dortmund na Manchester City. Lakini Manchester United wanataka kukamilisha swala hilo mapema, na ndio maana Woodward amebakia England. Watoa kiasi cha paundi milioni 105 ambayo itakuwa ni kuvunja rekodi ya uhamisho wa dunia. Mtu anayeongoza kusajiliwa kwa dau kubwa hivi sasa ni Gareth Bale, alitoka Tottenham Hotspur kwenda Real Madrid kwa kiasi cha paundi milioni 85. Huyu jamaa atagharimu kiasi cha paundi milioni 105. Balaa hilo.
Sasa katika michezo umetusomea hii
Swala zima hili la msimu ujao wa ligi kuu.
Ndio